Hamna kitu kinaumiza sana kama unaamka asubuhi, unaingia TikTok na kukuta kwamba akaunti yako ambayo umegharamikia kwa muda mrefu sana imefungiwa. TikTok wana tabia ya kufungia watu account, lakini mimi nasema hivi, mara nyingi account zinazofungiwa unakuta hazikutakiwa kufungiwa, ila kwa sababu watu hawakujua cha kufanya, imepelekea mpaka account imefungwa kwa sababu haukufanya maamuzi haraka na hukujua cha kufanya mwanzoni. Mara nyingi zile inakwambia community guideline, ukiposti video mali imetolewa imefanyaje, zinaitwa community guideline, mara nyingi huwa zinakosea. Okay, kwa mfano mimi huwa naposti video mara nyingi tu inaniambia community guideline, lakini nikiappeal ile video inarudishwa kwa sababu wamekosea. Ina maana sasa ningeacha ile video ingewekwa kama kosa kwangu. Ina maana baada ya kufanya makosa mengi mengi na mimi ningekuwa tayari nishafungiwa account. Lakini watu wengine wanaambiwa community guideline video, na akiangalia tu video haina makosa, lakini anaiacha na inafungiwa, inasababisha account kufungiwa. Okay, lakini sasa hiyo sio shida iliyotuleta leo, lakini leo ni kwamba kama umeshafungiwa sasa account ufanyeje? Nimekuja kuonyesha jinsi ya kufanya kama umefungiwa account. Mimi ni Tech Land na nimewasaidia watu wengi kurudisha account zilizofungiwa, na hizi ndo step by step za kufanya ili kama umefungiwa account uweze kuiondoa, kuirudisha na uendelee kuitumia. Follow me for more videos. Twende kazi.
Hatua ya kwanza kabisa, kama umekuwa banned TikTok, unachokifanya ni kwenda katika browser yako unayoitumia, alafu inabidi uandike hii URL ambayo nimeandika hapa. Hii hapa inaitwa www.tiktok.com/legal/report/feedback. Pia nitakuwekea hii linki kwenye description ili uwe uibonyeze tu moja kwa moja na kuingia katika hiyo form. Kwa hiyo utabonyeza next ili tuingie kwenye hiyo form ambayo tunahitaji tutume maombi. Sasa utaenda kwenye ile akaunti yako ya TikTok ambayo imekuwa banned kule, okay? Hakikisha unajua username ya hiyo account.
Kwa mfano mimi nitaingia kwenye account yangu ya TikTok ambayo huenda sijawa banned, but nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Labda sasa kwenye hii account yangu kwanza nitaangalia username yangu. Username yangu ni hii hapa ya Iznia hii. Unavyoiona Iznia nimeicopy hapo. Alafu sasa hii jina ni ile nazote @iznia1 hila hapa. Nadhani nikibonyeza hivi unaona. Alafu piga picha, unakuta sasa ya kwako imekuwa banned. Piga picha hapo jinsi ilivyokuwa banned kama una yes, hivyo tu. Alafu rudi hapa kwenye hii form yetu, alafu kwenye topic hapa sasa inabidi uchague account ban au suspension hii hapa. Okay, account ban, no, usichague account ban, chagua general inquiry hapa. Okay, category account hii hapa, banned account. Hapa juu chagua general inquiry, chini chagua banned account. Okay, alafu sasa hapa ndo tunaweka ile username ambayo tulicopy. Kumbuka tulicopy username pale isnia@1, si ndio hivyo? Anza na at hapa, at design hii. Okay, @isnia.1, na wewe jina lako kama lilivyo utaandika hivyo. Sasa hapa weka email. Okay, email yako ambayo utacontact nao hawa watu, ambayo hiyo email utaitumia kuwasiliana nao. Okay, weka email yako, labda mimi naweza nikaweka hii email hapa. Alafu hapa sasa weka maelezo yako yoyote yale. Kwa mfano kama tumekuwa banned kwa sababu tume display information, we andika tu I have been banned. Okay, andika kama navyoandika, yani andika kulingana na maelezo yako. Unaweza kwenda ChatGPT ukaiambia situation yako na ikakwambia uweke maelezo ya aina gani. I have been banned because of some mistakes that, kwa ajili ya utasema kwamba nimekuwa banned kwa ajili ya makosa ambayo nilikuwa siyajui na haikuwa makusudi kufanya hivyo. Usiseme kwamba nimebaniwa kwa sababu nimefanya, mwambie haikuwa makusudi kufanya hivyo. Makes that I didn't know. Alafu andika it was a mistake and I promise to adhere to TikTok community guidelines. Okay? Hapo unaahidi kwamba utafanya, hautarudia makosa.
Baada ya hapo unakuja hapa sasa kwenye upload. Kumbuka tulipiga screenshot pale. Bonyeza upload hapa, alafu utatakiwa uupload ile screenshot ambayo tuliipiga pale kwamba account yako inaonyesha ukiwa banned, ndio hii hapa. Alafu sasa hapa tiki hizi tiki zote, alafu bonyeza submit hapa. Baada ya masaa kama mawili, sometimes inakaa mpaka masaa 24, nenda kwenye ile email yako, utakuwa unaangalia kwenye email watakuambia cha kufanya, au muda mwingine watu wengine wanaenda tu nakuta account yako wameshaifungua wenyewe. Okay? Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi, usikae umekuwa banned alafu wewe umetulia tu. Okay? Yeah. So ndo hivyo jinsi ya kufanya. Hakikisha unafanya hivyo kama umekuwa banned, utafunguliwa account yako.